Tafadhali usitake. Kuna yepi? Kuna yapi?
Mzee Kenga.
Umefanya nini?
Mzee Kenga anasema anapanga njama fulani, anahutubia uni chini ya mbuyu.
Twendeni jamani, twende tusikie wanachoambiwa. Nahofia usalama wetu.
Hayo yanatuhusu vipi?
Kaa hapo. I know I'm in bad books but twendeni. Ni nini?
Maandamano.
Si maandamano ya uuguzi yalisitishwa juzi. Walimu wamegoma pia wakiwa likizoni.
La, nikiwa ndani na kufanya kazi. Majoka and majoka wamewaua
City wameua kina nani?
vijana watano wachuuzi sokoni. Pia wameumia.
City wanitinga. Si soko lilifungwa juzi?
Twendeni, twendeni jamani. Wote wanaelekea kiwandani. Walikuwa wakielekea sokoni kusikia kama kuna matumaini yoyote. Waliposikia kuna maandamano kiwandani, wakaja mbio. Hata sijui kama wanajua kiini cha maandamano haya.
Ehe, kiini cha maandamano ni nini?
Viini.
Ehe, viini ni nini?
Bei ya chakula imepanda maradufu tangu soko lilipofungwa.
Nilijua ni utoto tu.
Hapo hakuna utoto. Masuala nyeti hayo.
Ehe, ni hatari ya kula makombo ya keki ya uhuru.
Umeanza?
Twendeni jamani, twendeni.
Bora twendeni tupitie sokoni kisha viwandani. Kuchelewa hata dakika moja ni hatari.
Sisi hatuendi.
Sema wewe.
Shikamoo. Shikamoo baba, na njaa nataka chakula.
Nyamaza mami, utamwamsha Pendo. Nyamaza, nitakupa chakula.
Mama yuko wapi?
Yu wapi Ashua?
Usilie. Ameenda kutafuta kiamsha kinywa.
Watoto hawajala.
Pole mami.
Uume sio kukimbizana kimbizana hapa na waandamanaji.
Pole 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 mami. Pole pole mami.
Uume ni kuikimu familia yako.
Boza, sitaki. Pole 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 mami.
Hutaki nini? Ha? Kaa hapa chini ufanye kazi ujipatie riziki ya kuwapa wanao chakula.
Mami, pole pole pole.
Atauzia wapi vinyago zake na soko limefungwa?
Siti, wachukue watoto wa Sudi wapeleke kwetu nyumbani. Mama atawalisha na kuwalinda hadi tutakaporudi. Sawa.
Lakini Tunu, kama Boza asemavyo, nina jukumu la...
Jukumu la kulinda uhai, jukumu la kulinda uhuru, jukumu la kulinda haki. Look at the big picture, man. Hujasahau mafanikio ya mapambano yetu kama viongozi wa chama cha wanafunzi chuoni. Tulikula kiapo Sudi kuzitetea haki za Wanasagamoyo hata kama ni kwa pumzi zetu za mwisho.
Lakini Tunu,
Uliyavulia nguo sharti yaoge. Kesho ya Pendo na watoto wengineo iko mikononi mwetu. It's for their good.
Sawa mwanangu.
Sawa baba. Sawa baba.
Ayo.
Mzee, kuna mgeni.
Kutoka wapi? Ingia. Do do do. Ashua. Ashu, nilijua tu. Ndio maana hata nikajisikia mwepesi wa nafsi hivi leo. Kumbe Ashua wangu.
Asante, asante.
Karibu sana Ashua. Umekuwa wali wa daku la mno?
Sina neno, nimekuja ku...
Aha, karibu sana Ashua wangu. Umekuwa wali wa daku la mno?
Sina neno, nimekuja tu kuku.
Kukumbuka asali kutafuta nyuki. Tangu hapo nikikwambia kwa majoka kwa kupendeza.
Ala, koma.
La, koma. La, koma. Siwezi mimi, siwezi mimi. Sitaki kuwa gurudumu la akiba. Hujaacha hayo?
Lakini bwana,
Acha lakini zako. Nikumbatie kipenzi.
ala, huwezi, siwezi, huwezi.
Siwezi nini?
Naweza kila kitu. Niangalie. Niambie ni nini nisicho nacho katika milki yangu isipokuwa wewe tu.
Lakini
Mimi sili watu. Sitakuuma. Siwezi nikakudhuru. Kitwani cha tunu kama wewe nikulinganishe na nini? Urembo wako hauna mfano wewe.
mzee, unajua.
Unaita nani mzee? Nimekukanya mara ngapi usiniite mzee, eh? Nakuuliza mara ngapi? Usizoee kubembea kwa kamba ambayo yaelekea kukatika, Ashua. Subira yangu imeanza kufunganya virago sasa.
Samahani, lakini unajua nakuheshimu.
Heshima ambayo ungenitunukia sote tuifahamu fika, Ashua. Kunibandika majina ni kunikwaza tu.
Samahani, naomba radhi kwa dhati ya moyo wangu wote. Wajua,
Acha kutafuna maneno, Ashua. Sijui na wala sitaki kujua.
samahani sana Ngao.
Wa? Sasa umeanza kuongea vizuri. Nalipenda sana jina hilo langu la ujanani. Walionaje? Njoo. Njoo mahabuba. Njoo mahabuba. Njoo nikupe huba. Ewe wangu
La, huwezi.
Siwezi nini? Naweza. Wewe ndiwe hujanipa fursa ya kukuthibitishia. Simba hageuki paka kwa kukatwa makucha, Ashua. Kwamba hukunipa fursa haimaanishi.
Nilimaanisha huwezi ukanikumbatia.
Ah, kukupa pambaja si hoja. Hiyo naweza. Wewe sema hutaki tu. Kunizungusha akili ya kutokusaidia dadangu.
Nachelea Majoka.
Nini?
Talaka.
Kuvuja kwa pakacha ni nafuu kwa mchukuzi. Msemo huo ulibuniwa kusudi ukufae wewe, Ashua. Talaka kwako ni baraka. Itakutua mashaka, ikushushie fanaka.
Nimekuja kukuomba msaada Majoka. Tafadhali.
Umerudi eh? Kukumbuka asali, kutaka kuchonga mzinga. Ni mzingile dada. Wataka mkatale? Nikutimizie haja zangu ujitie mapuza.
Asivyo hivyo.
Ashua.
Sema.
Mara nyingi binadamu humuoni kuku na kumhuni kunguru. Wajua ni kwa nini?
La.
Ni hadithi ndefu alionisimulia babu yangu hayati Mzee Ngao. Sitakusimulia lakini yapime hayo.
Ni watoto.
Sasa wanivyoa watoto, watoto ambao si wangu. Hata mimi ninajua kuzaa, na sio kuzaa tu, kulea pia. Hivyo vichekechea vyenyu viwili vimewashinda. Haina haja. Machozi, mseto wa mapenzi na majuto. Tungeyasema yote haya katika hali hii, ningekukitia haja zako zote. Haya, nyamaza. Sema na akupendaye. Starehe kwenye kifua cha shujaa wako.
Wanangu wamelala njaa, hawajala.
Haja zako ni haja zangu. Shida zako ni shida zangu. Na kiu yangu ni kiu yako. Bora maelewano tu. Warukarukaje kama kiroboto? Hivi ndivyo wasema na umpendaye?
Mimi ni mke wa mtu.
Asiyelijua hilo ni nani?
Mbona hivi basi?
Sitaacha kula mkate kwa kuchelea kiungulia, Ashua. Hata mimi ni mume wa mtu. Watafuta nini ufukweni kama si samaki? Waja hapa kunipandisha mzuka, kisha wasema utaki. Utaki nini? Waja hapa kunilungalunga kama hunitaki. Amua Ashua. Ala moja haikai panga mbili. Ni mimi ama ni Sudi?
Hatujafikishana hapo, usinikosee heshima.
Acha ukali wa mbuni aliyeangua mayai. Haitakufikisha mbali. Heshima ulijikosea siku ile ambayo ulikataa kuichukua pete yangu ya uchumba. Ona sasa umejigeuza ombaomba. Ama Kweli dunia gunia ilikumeza hindi bichi ikakuguguna, sasa inakutema guguta. Ashua moja ambaye alikuwa akitembea ardhi yatikisika kwa kustaajabikia maumbile. Nilikupenda, bado nakupenda. Hata leo hii milango ya kwangu bado i wazi. Nafasi yako moyoni mwangu bado upo. Mbona hivi lakini? Mbona kunivunjavunja hivi? Nilikuwa tayari kwa kila hali, hili na lile, jasho na damu kukutunza. Na hivi ulivyochongwa ukachongeka, ungefanana na huruleni chambilecho.
Lakini tayari ulikuwa na huyo.
Si hoja wewe, hata hizi walakini zako sasa zimekutia walakini. Uliona nini na huyo zebe wako? Eti mapenzi. Aliyekudanganya yanapikiwa watoto ubwabwa ni nani?
Na kuomba usimtusi, siyazoi nikiamwaya. Sudi ni mume wangu.
Yaani kusema kwamba mapenzi hayatiwi nyunguni na kutokoswa kama mahindi na maharagwe ni tusi tena. Ana nini kwani ambacho sina? Jamani, mimi wa kulinganishwa na Samsoni Myahudi ama Shujaa Liongo wa Waswahili. Nafikiri alikuzungushia ndonga. Mwambie mwanamume si suruali, wanawake pia wanajibu.
Tosha wakufuru.
Wafikiri waliniita ngao kwa nini? Mwanamume ni sifa, nami ninazo chungu nzima, kifua kipana na misuli waionaje? Mambo ni bamba hapa kwa ngao eti.
Tafadhali Ngao, nakuomba unipe tu,
Ewa, nipe nikupe ndio mtindo wa kileo. Vya ubwete vilikwisha bibie.
naomba tu unipe muda, nitakulipa.
Ala, muda ni wa nini tena? Rasilimali unazo. Urembo ni moshi ya shua.
Soko likifunguliwa nita.
Soko halifunguliwi ng'o, limefungwa milele.
Kwa nini?
Sitaki kazi za uchafu hapa Sagamoyo. Takataka za soko hilo litachafua sifa nzuri ya jimbo letu.
Hakuna mchuuzi asiyelipa kodi. Hizo kodi zingesafisha soko.
Kuna miradi ya hadhi ya kufanyika hapo. Nataka kujenga hoteli la kifahari hapo.
Sio haki. Unayazika matumaini yetu, ha? Unafukia kesho yetu, unatupoka utu na heshima zetu. Hauoni hivyo Majoka?
Na hiyo ndio shida hasa. Takwimu zako unazitia na kuzitoa visivyo. Ulipofuzu nilikupa kazi katika Majoka and Majoka Academy. Ukakataa. Shahada yako ya ualimu ukataka iozaa uko sokoni. Sasa ungekuwa mwalimu mkuu katika mojawapo ya shule zetu za kifahari. Maisha yako yangekuwa tofauti kabisa. Utayakanga maringo yawe kitoweo wewe.
Siwezi fanya kazi kwa kampuni ya kihuni kama hiyo mimi.
Umesemaje Ashua?
Nimesema siwezi, hata serikali ikikataa kunipa kazi, siwezi.
Kweli waliosema walisema. Fadhali kufuga mbuzi. Binadamu ana maudhi.
Kaa na hizo kazi zako za kishetani. Nasikia hata watoto wa hizo shule zako hawafuzu. Wanakuwa tu makabeji, wanaishia kudungana sumu ya nyoka.
Ni tetesi ya Ashua. Hakuna ushahidi.
Ushahidi utatoka wapi kama kipanga ndio hakimu katika kesi ya kuku?
Usitukane mkunga ilhali uzazi ungalipo. Unaongea na kigogo wa Sagamoyo.
Ni kweli.
Kumbuka,
Ni kweli.
ni kweli, ukimpenda asiyekupenda utakonda.
Nitaua mtu mie, nitakumaliza Ashua. Majoka haonekani kwake, kisa na maana ni wewe. Huwezi nitoa tonge kinywani hivi hivi. Umenizidi nini kwani?
Huzda!
Chunga ulimi wako.
Ukujichunga ni wewe. Leo mtanitambua na huyu hawara wako.
Unaniita hawara? Sistahimili haya mimi. Bwanako ashanitusi vya kutosha.
Ashua, sitaki ngebe zako hapo.
Mwambie Majoka.
Wewe na wewe usinipandishe mori. Unajua nitakuchafua hapo ukileta fujo. Wanawake ni wanawake.
Mchokozi ni huyu.
Shut up, woman.
Mzee, tafadhali nakusihi. Mkanye mkeo. Nimechoka kusimangwa.
Na wewe kidudu mtu, mwangalie hata haya una. Umegeuka stesheni ya udaku. Tafuta kazi ufanye. Umbea una posho nyanya.
Ulimi ni moto, chunga usemayo husda.
Husda? Usinipandishe mori. Umenisahau sio?
Basi yaishe, lakini mkanye huyu kimada wako akome udhabinabina. Mwangalie, kazi ni kuchana vichochoro, kuwinda waume wa watu. Wangu
We!
Siwayasikia haya ya wengine hadharani, yako faragani. Nani asiyemjua mkeo mdaku, msambazaji wa umbea katika vikao vya masengenyo? Tuliza nyayo kwako.
Sikuja kutusiwa na kusutwa mimi.
Niulize nilichokuitia basi uache kuwaka hapa kama kichaka kikavu.
Hata sitaki uniambie uliloniitia hapa. Nataka kujua mbivu na mbichi za Ashua kuja hapa kwanza.
Gani hizo?
Kwa nini wataka kumzuzua mume wangu? We, umeshindwa kumfuga kuku, wafikiri kanga utamweza makubwa haya.
Simtaki mumeo.
Na wafanya nini hapa?
Hii ni ofisi ya serikali. Si amekwambia nitaki.
Mwache aje, tunajua mwanamke ni nani. Eh? Kutoelimika kumbe kuna mambo.
Na kuelimika sio kustaarabika. Heri mimi mwenye kisomo cha msingi.
Asiye na staarabu ni wewe.
Copy. Yes sir. Mwite Mwongo achukua wanawake wawili. Sitaki rafu mimi. Sitaki kuambiwa eti oh, ningeatetea maslahi ya nani ama nani. Nendeni mpigane, mpatane msipatane, hiyo si shida yangu. Wanawake ni wanawake tu. Mwango, wachukueni hao wawili muwatie ndani. Na msiwachanganyishe na wahalifu wengine.
Tafadhali, tafadhali nanyonyesha.
Toka! Mwango?
Yes sir.
Umtoe mama baada ya nusu saa hivi. Gari alilokuja kwalo utalirudisha baadaye. Utamuita dereva wake amkujie. Na umwambie leo nala chapati kwa kuku. Aipike yeye mwenyewe. Hatimaye Ashua ameamka.
Yuko ndani?
Bila shaka.
Kazi safi.
Kila kitu kiko shwari. Namtarajia Sudi wakati wowote sasa.
Alijitia kiburi bandia. Sasa hana budi kukuchongea kinyago ndipo mkewe aachiliwe.
Na ulikuwa umeniambia wataka kunionyesha habari fulani gazetini.
Zitazame picha hizi hapa za waandamanaji.
Salale? Kwani wanaandamana kila siku?
Kama unavyoona, lakini polisi wanafanya kazi yao vizuri.
Natumai hakuna aliyeuliwa. Sitaki kujipaka tope tena.
Ni wachache tu waliojeruhiwa.
Na basi mbona ukaniambia kuwa ni habari ya dharura?
Zitazame picha hizi nyingine.
Ala? Tunu anaongoza maandamano? Tena anaandamana na hawa wanaojiita wanaharakati.
Si hayo tu, alihutubia pia waandishi wa habari.
Akasemaje?
Akasema mara pesa za kujenga soko zimevujwa, mara tukaamua kulifunga soko badala ya kulirekebisha, mara haki za wauzaji, mara sijui haki za kina nani zimefanyiwa nini, mara hawataulegeza msimamo mpaka soko lifunguliwe. Unamjua tu kawaida yake anavyopenda kuropokwa na maneno. Mara oh, mara ah, mara eh.
Nitamfundisha huyu Tunu Mambo ambayo hakufunzwa nyumbani na mamake ama chuoni na maprofesa wake. Hivi vishahada wanavyovipata siku hizi vinawavimbisha vichwa. Mtu anaitwa daktari na hata kazi ya maana hana.
Shahada siku hizi. Wakati wetu mtu kuitwa kitu ilikuwa ni ngoma sana. Huyu Tunu umesema ni daktari wa nini hasa?
Huyu amesomea sheria, lakini kama